So, Mr. President, be an honest man. Look for a mirror before you talk about corruption and look at yourself. If you think the people of Kenya are very intelligent, Rigathi Gachagua has not been associated with any scandal in this country. So wewe unaenda pale unasema he is incompetent. In matters incompetence, Mr. President, I tend to agree with you to a certain extent. Serikali yako ni ya uongo, kutenga, kudanganya watu. Uliandika mkataba na watu ya Western, ukasema utajenga 1000 kilometers, hujajenga. Umekuwa hapo juzi unafungua transformer. Wewe, mimi ulitaka nikusaidie kudanganya Wakenya. In matters kudanganya Wakenya, Mr. President, I'm incompetent. Absolutely. I accept. Because hiyo alikuwa anataka tuende kulaunch barabara na anajua hakuna budget, tukitoka Matinga inafanya nini? Sasa hiyo ndio kazi rais anataka nimsaidie. Ndio anasema huyu haelewi programu za serikali. Sasa kwenda kupeleka Matinga ukijua hakuna kazi inafanya, hiyo ni programu ya serikali. So anaenda pale Western anasema tumefukuza huyu Rigathi Gachagua ati he is corrupt. William Ruto, my friend, do you have the moral authority to talk about corruption? And we sympathize with you because juzi kumekuwa na opinion poll on the most corrupt person in the world. And we are unhappy that you are rigged. Instead of giving you number one, they gave you number two. One, let me say, he was telling me to go and defend Adani. Tulikuwa na Eugene Wamalwa, huyu mheshimiwa, na Onyonka kwa mazishi Kitale. Huyu Onyonka akaamuka, akalima serikali mambo ya Adani, na mimi nakaa tu pale. I don't want to nod because I'm still in office. That Adani thing is the worst form of corruption in this country. So mimi nilipoamuka, I never responded. So one of the PAs ya mkubwa akanipigia simu. Mtu yuko huko, mtu ya standard 6. Wewe, eh? Wewe ni deputy president ya saa ngapi? Maana ya deputy president, you speak last. Ndio ile maneno yote iko baya ya serikali ukanu. Kwa nini huyo Onyonka alilima serikali mambo ya Adani and you are not defending? Nikamwambia, I cannot answer you. Tell your boss to call me. So president amenipigia, nimemwambia mimi siwezi. That thing is corruption. I cannot defend it, Mr. President. I cannot. That is why he is saying I was not defending government programs. Sasa corruption, is it a government program? Ukiangalia hii maneno ya affordable housing, it is the worst fraud against the people of Kenya. And it's good today I tell the country, and those are things he was telling me to go to TV to defend. I told him I will not. Mimi pia ni kichwa ngumu. That housing, initially we believed in the president that ni ya kuleta ajira nini, maneno kizungu mingi, we looked okay. Until it came to my attention, it has nothing to do with housing. Ni biashara. Ya kwamba PS wa housing, ukitaka kujenga affordable housing, you must go and sign a subcontract na kampuni ile itauza simiti na chuma na mabati. Na hiyo kampuni watu wale wakubwa zaidi Kenya wako ndani ya wapi? So this housing levy inatolewa kwa watu ya Kenya is to make sure these houses are going on, ndio hao wauze simiti, wauze chuma, wauze mabati. That is what the president is accusing me of not understanding and being incompetent. Sasa mimi nauliza, na mimi nataka niseme, I want to assure the people of Kenya, this team I see here, and when I listen to the people of Kenya, because I listen a lot, once a new government is sworn in, that housing levy will have to be abolished so that we restore The dignity of the payslip. The dignity of the payslip. Nyinyi mko na bahati that we are here to advise you. Alienda kwenu siku 6. Kwetu he was there 6 days out of 7 every week. Hakuna kanisa hajaingia. Hakuna barabara hajui kwa jina. Hakuna soko hajui kwa jina. And he would memorize, we were very impressed. Anataja barabara, Wakikuyu wanasema, hey, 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 hey. Eh? This man called a community, a community that has pride, a community that's hardworking, that is rich. Watu wamesoma. He conned all of us. Our bishops, our reverends, our pastors. Hata huyu Waititu. Na mimi Riggy G. He conned all of us. Alikuwa anakuja, oh, kuangalia osho. Sasa amekuja kwenu, msangalele. Mumalamu. That is the same script. Nyinyi mkikubali, mtalia vile watu ya mlima wanalia. All this, eh? Hiyo yote ni utapeli. All those he is promising, he will not do anything. He promised us atatumalizia barabara ya Mau Mau, kwisha. Nitajenga hii, nitajenga hii. So today he does not come to our place. And let us not approach this election with a predetermined mindset that lazima ikuwe ni mimi ama ni mimi. Wacha tuseme tuko na kibarua ya kung'oa hii jamaa. That is the first objective. Let us consolidate our votes, consolidate. Uzuri, payslip holders are 3 million. Na every payslip holder has a minimum influence of 2 people. Those are 9 million people who have a personal issue with William Ruto. Sasa, ongeza Gen Z. Maneno imeisha, haijaisha. So, and I want to, as I sit down, I want to ask our Gen Zs, please, you are doing a very good job, our sons and daughters, on the social media, keeping this guy in check. Continue. But that is not enough. You must take IDs and register as voters. Because the final transformation of this country will happen on the ballot box, not on the smartphone. The smartphone will create the awareness and create the necessary mood and mobilize people. But the actual transformation of getting the right leadership will happen on the ballot. So we want to ask the Gen Zs and the millennials, please take IDs, register as voters, and continue what you are doing on the smartphone. Now you are doing a good job. Huyu jamaa halali. Even he was accusing me ati mimi ndio naongoza Gen Z. Nikamwambia President, that's a good wish. If I'm the leader of Gen Z, I'm a very strong leader in this country because it's a serious force. So leaders hawa niwapongeze. This journey is not for the cowards and the faint-hearted. This man is angry and therefore dangerous.
Arata a Mwai wa Kibaki, moriega. Moriega ringi. Mwathani agocwo. Ngai no mwega na ende ciothe. Bungoma hamjambo? Bungoma mulembe? Muli mwoyo? Muli balamu? Musangalire? Mwami Yesu itsomiywe.
Alikuwa anakuja, oh, kuangalia osho. Sasa amekuja kwenu, msangalele. Mumalamu. That is the same script. Nyinyi mkikubali, mtalia vile watu ya mlima wanalia.